Kwenye mpira wetu sasa hivi kuna huu ushabiki wa Simba na Yanga. Sasa hivi unaona wakati ule Yanga wanatangaza kujenga uwanja, kukawa na maneno mengi kutoka kwa watu wa Simba. Leo umeona Simba Jayrutty amewaletea basi, yameanza maneno mengi kila upande, sasa wanashambuliana. Mimi kwa kifupi niseme haya ni mambo ya Simba na Yanga, lakini tuende kwenye ukweli na uhalisia. Kweli Jayrutty ameleta basi Simba kama alivyoahidi, lakini sijui kwenye makubaliano kwamba aliyoahidi ataletea basi jipya au ataletea basi kama ni basi, kwa sababu vitu vingi vinavyotoka Ulaya, magari mengi yanakuwa used. Hata magari tunanunua sisi yanakuwa used. Likija hapa naliona jipya, kumbe lishatumika, kilomita ishasoma, kitu kama hicho. Sasa kikubwa kwanza kuangalia ahadi ya yule mwekezaji, sijui mfadhili Jayrutty ametimiza. Swala la kusema basi bovu, sidhani kama ni bovu, bali linaweza likawa used ambalo linaweza likatumika. Lakini sasa mimi naangalia na brand ya Simba. Simba ni timu kubwa, kubwa sana, na hawezi kununua kitu ambacho kama wanavyosema wenyewe used kiasi ambacho mpaka wanachama wenyewe wa Simba wana support kwamba basi lile halifai kwa sababu basi used sijui bovu. Sasa ukiangalia brand ya Simba kama basi ni bovu au used, limetumika kiasi ambacho wanasema mpaka matairi yako katika hali ambayo yamepelekwa garage wanavyosema. Kwa brand ya Simba maana yake ni kama kuichafua brand ya Simba, au Simba wenyewe wanajichafulia brand yao. Na nimeona aliyeleta basi kwenye makala yake mbalimbali anasema amewanunulia basi jipya. Sasa mkweli nani? Mimi naliona kwenye mitandao, au sio? Sasa nikiliona kwenye mitandao siwezi kulibaini ili jipya au nini, lakini basi la Liza wanaita Liza, Iliza, yale mabasi ni very expensive. Sasa kwa gharama walioisema, maana yake sio brand new. Brand new lile is very high expensive. Maana yake lile basi lishatumika. Sasa mimi niseme tu kama basi limekuja la Simba liwe used, sawa, walipokee, lakini inasikitisha Simba wenyewe, baadhi ya Simba wanalikashifu, wanalitolea maneno ambayo sio mazuri. Sasa kwa upinzani wanapata sapoti. Yanga tunapata sapoti na sisi tunaona kumbe wameletewa kitu ambacho fake. Mimi nikiangalia basi la Yanga sijui Yutong sijui aina gani sijui si nini. Lile basi jipya. Nikiangalia la Azam lenye design kama hilo la Simba, basi jipya. Si ndio? Sidhani kama klabu nyingine ambayo si standard jipya kama hilo. La Yanga jipya kabisa. Japokuwa sio hilo Iliza, na la Azam ni Iliza original, jipya zuri limekuja halina mashaka. Sasa la wenzetu limekuja inasemekana wana Simba wenyewe wanatuambia basi lile yuzi bovu limeenda garage. Wana Simba wenyewe wanasema. Na sisi tunakubaliana nacho hicho kitu, ni kweli. Lakini kama basi limekuja kama basi, wana Simba walipokee tu, walione basi lao linastahili.
Sasa. Je, kwa upande wako wewe unaonaje? Ni haki mashabiki wa Simba kulalamika kwamba maki sio wote, baadhi wanalalamika kwamba haiwezekani Simba namna ilivyo klabu kubwa kuletewa gari used. Pengine wewe unaonaje? Wana haki ya kulalamika wanaolalamika?
Sio ni sababu ya kuwa na haki ya kulalamika. Si mtu kajitolea, unalalamika nini? Mtu kajitolea kile kitu ambacho ameona ana uwezo nacho. Je, Ruti uwezo wake umefikia? Tolea kawapa. Sasa ukisema hivi lile basi nani limekuwaje? Mimi sioni kama kuna sababu ya msingi. Je, Ruti kajitolea? Kajitolea mtu. Sasa ukisema kama kajitolea unataka kubishana nalo ni kama kupoteza wakati. Kajitolea. Sasa mtu amejitolea. Kwani walikubaliana na wanaolalamika kwamba basi nitawaleteni basi la namna gani? Yeye aliahidi nitaleta basi. Hajatamka nitaleta, akasema nitaleta basi jipya. Maanake basi jipya lile ndo kalileta, ndo basi lake jipya. Sasa wanasema wanalalamika nini? Kwa sababu walikuwa nalo hawana. Basi wana Simba mimi nawashangaa. Mo alishawanunulia basi jipya. Wakaanza kulitumia. Matokeo yake lile basi likapotea. Likanyang'anywa, sijui kama tunakumbuka. Likanyang'anywa, likaambiwa linadaiwa na Africalis sijui. Likarudishwa.
Wakaanza kutumia lile basi waliokuwa wanatumia Simba Queen, ambayo ndio sasa hivi wanalitumia Simba kwenye matukio yao mengi tu. Sasa si washukuru wa tairi walioletewa, ndio hicho chao wamepewa, mtu kajitolea. Kama unavyoenda kutoa sadaka unajikuna pale unapojiweza. Ndio maana wanatuletea mitumba na watu tunainunua tunaivaa. Sasa itakuwa basi la Simba wavae tu, kama hata mtumba wavae.
Je, hii ndo matarajio kwa wanasimba wote kwamba tuwe na bosi ambaye atatuletea vitu used? Pengine leo kaleta gari, kesho kutwa anaweza akaleta vitu vingine ambavyo ni used. Hii ni matarajio yao.
Huyo bosi wao Jeruti mbona kawasajilia mchezaji mzuri Loemba, tunasikia kawanunulia baadhi ya wachezaji pale magari mazuri tu, si tumeona magari yao mazuri, kuna wachezaji. Sasa jamani, binadamu kama kweli amejikuna kanunulia wachezaji wale sijui wanne wangapi, sijui watano, magari mazuri tu, kwa nini tusimpongeze? Swala la brand hapo hakuna, swala ni kusaidia timu. Swala ni kusaidia timu. Je, lile basi hawezi kupanda kutoka nalo Msimbazi kufika nalo Taifa akacheza nao mechi au akafika nalo mahali wanapokwenda kucheza au kwenda nalo kwenye shughuli? So anafanya kikubwa, basi litawasaidia au litalisaidia. Bovu kweli, mna hakika ni bovu, kwa sababu haya maneno mengine ya kishabiki watu wanasimba wakiyasikiliza nayo yatawaumiza. Kama mtu kajitolea kuleta basi, amejitolea. Kuna watu wanaweza kaleta jezi, alinunua jezi. Kuna jezi zingi watu walizibeza hizo jezi, lakini jezi zilikuwa nzuri tu. Sasa vitu vingine wanasimba wanajiingiza wenyewe, kwa sababu wanasimba ninavyoona mimi ndani ya klabu yao kuna makundi mawili. Aidha kundi la mwekezaji mkubwa Bwana Mo ambalo ndio linakosoa lile basi, au kundi la watu wa Jeruti wanalisapoti lile basi. Sasa klabu ikiwa na makundi mawili ni shida. Klabu ikiwa na makundi mawili ni shida. Klabu mnataka kuwa hii kitu hichi kimoja, kama Dar es Salaam Young African, wa kitu hichi kimoja, wakienda upepo wanaenda hivi, wakisema hatuchezi hatuchezi, wakisema sasa huku kuna huyu anaongea huyu anaongea hivi, sijui kama kweli nani walivyo mwekezaji Jeruti alivyokuja upande wa pili wa mwekezaji mkubwa alimkubali na alimpokea. Maana hatujawahi kuona hii statement. Je, Mo alimkubali Jeruti au mwekezaji mwenzie? Au Jeruti anamkubali Mo naye wawe pamoja? Isije wanamleta mtu kinafiki nafiki. Unajua wazee wa mjini hapa anaweza kampachika mtu alikotokea Jeruti hatujui, wanajua wenyewe Simba. Alivyoingia hatujui. Mara kaibuka katokea tafadhili timu. Vitu kama hivyo. Sasa hayo hizo ndio shida. Wangelikuwa wana umoja, maanake hata Jeruti angekuwa ameingia pale, hata mwekezaji wao namba moja ambayo ni tajiri barani Afrika namba moja, wangekuwa wanaweza. Mi uwezo wa Mo ni mkubwa kuliko wa Jeruti. Sasa uwezo ukajua hawa wanaongea ni wapambe. Kuna upande wa watu wa Simba wanasema Jeruti kawaletea basi baya, au upande wa Mo, na kuna upande wa watu wa Jeruti wanaona basi lile zuri. Sasa unakuta wenyewe kwa wenyewe wanasigana. Sasa waliokuwa nje wafanyeje? Vita vya panzi, wanasema vita vya panzi faida kwa kunguru, si ndio? Sasa ndio mambo kama hayo.
Sasa unaonaje kwa hii Simba? Wakati mjadala unaendelea wa basi iliyokuja hili, nasikia ndani ya Simba kwa taarifa zilizopo mtandaoni kwamba kumeibuka mgogoro. Kuna watu wanasema wanadai mishahara hasa mara baada ya kuona Simba wamenunuliwa gari Iliza. Hii ina maana gani ukitazama Simba sasa hivi wana mechi tano muhimu sana kuelekea katika kumaliza msimu ambapo pengine wanatamani wachukue kombe la NBC. Msimu uliopita kulikuwa kuna mechi yao wanacheza kimataifa, kulitokea mgogoro hivyo, wamefanya mkutano ukaleta mgogoro, mambo hayajaenda sawa mpaka wakapoteza mchezo wa ugenini. Unaonaje mambo hayawezi kujirudia tena ukielekea mwisho wa msimu kama hivi mgogoro ikiendelea ndani ya Simba?
Yaani niseme hili swala la mishahara limeibuka, tumelisikia. Wakati wengine nalo inakuwa kama mind game. Inakaa kama mind game. Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi vinafanyika. Watu wengine labda wanataka kuwatoa kwenye reli au labda kweli, lakini hizi timu bwana kudaiwa vitu kama hivyo, mimi siwezi kukaa kunani kupinga. Kudai wachezaji mishahara ni kitu cha kawaida na inawezekana kweli wanadaiwa, kwa sababu we from nowhere itokea mishahara alafu umeona kuna kiongozi yote amekanusha. Mimi sijasikia kiongozi yote wa Simba amekanusha. Watu tu wapambe wapambe ndio wanakanusha, wanasema hivi wanasema hivi. Sasa hayo mambo ni ya ndani, na viongozi wawe siku hizi wepesi panapoibuka mambo kama hayo kuweka ili kuondoa hali ya tahadhari, au sio?
Wangekuwa wanasema, na hili litakuwa limetoka ndani ya wachezaji, hili la mishahara hili, kama ni kweli, hili litakuwa limetoka ndani ya wachezaji wenyewe. Mbona mishahara hatujapata leo tarehe 5, leo tarehe 10, leo tarehe ngapi? Vitu kama hivi vinaibuka. Wale wachezaji wanahitaji mishahara yao kwa wakati, na kama kweli mishahara kama imechelewa, alafu hayo maneno yametokea, inaweza ikachangia vibaya mno kwenye mbio zao za ubingwa. Maanake na wao wanaotaka ubingwa. Sasa kama hivyo vitu vinatokea, mishahara mjawapa, wachezaji watakuwa na morali. Morali inajengwa na kipato. Wachezaji wanacheza kwa kujituma, kwa kujitahidi. Alafu nakuta nani, vitu kama hivi vinatokea, mishahara hakuna, kama ni kweli. Lakini na mimi vilabu hivi mimi kwa Simba na waamini wakati mwingine ni ya kweli, inakuwaga hivi hivi. Wanasemaga oh, sijui fulani tumemfanyia, tumemsajili. Ye, kumbe uongo, mtu amemchukua kwa mkopo. Walisema oh, so tumemnunua kwa mamilioni ya hela, sijui nini na nini na nini. Kumbe yani ni vitu ambavyo vinajikuja kujitokeza vya nani, vya ukweli, afu inakuwa kama aibu. Sasa kama mishahara Simba wanadai wachezaji na ni kweli na wamelitoa hilo mpaka linakwenda kwa sisi wapinzani tunasikia kweli Simba wanadai mishindano mishahara. Hilo kwao linaweza likawaathiri. Wachezaji wanahitaji hela, wachezaji kama wanamziki, wachezaji watu wa kudeka, wanatakiwa hela zao wapate kwa wakati, maisha yaende. Kama wanadai ni shida. Huyo sio aliondolewa kwa sababu gani? Inaonekana alikuwa anawachochea wachezaji wanapokosa maslahi fulani, bonus fulani. Yeye ilionekana ana Steve Barker akasema huyu, wakamtoa wakati Dodoma wakamrudisha kwa sababu alikuwa na shinikizo wachezaji, kama mtu nakumbuka. Sasa isije kaa kuna kidudu mtu mwingine tena kaona kuna mambo kayalipua, basi ni vitu kama hivyo. Sasa analipa mishahara nani? Jeruti hatujui. Analipa mishahara nani? Mo hatujui. Analipa mishahara Simba. Simba wenyewe kama Simba wana hela. Maana kuna wachezaji wa kigeni pale, kina Chama kina nani wanakula hela nyingi. Wanatoa Simba wenyewe wana hela hizo. Au anatoa mfadhili, mfadhili anatoa hizo hela yeye. Na kama wamelipokea basi na wanamfurahia Jeruti, Mo anaweza akasema haya furahieni basi, mimi mishahara sitoi. Ndio mambo ya kukomboana kwenye mpira. Kama kweli Jeruti kaita basi na upande wa Mo wameona wamemzidi kete. Maana Wahindi nayo kusifiwa ni sehemu ya maisha yao. Kama anaonekana anasifiwa mtu mwingine Mswahili, alafu yeye anaifanya makubwa asifiwi, basi ni rahisi, anasema ana nyuti tu chap, anaminya mishahara inapitiliza kidogo, anaangalia fanyeni mnavyowaza. Hivyo ndio zote ni nani, ni vitu vya ajabu ajabu vinaweza vikatokea.
Sasa tukizungumza upande mwingine wa upande wa Young Africans, maneno yamekuwa mengi kwa sasa, japo tumewahi kuzungumza kuhusiana na uwanja pale. Wewe ulisema kwamba hawezi kudanganya watu kama wale waende pale wakakae pale waweke saini na nini, lakini bado maneno yanazidi kuwa mengi kwa sababu wao waliahidi kwamba kesho tu uwanja utaanza, lakini mpaka sasa hivi takriban siku 20 sasa zimepita, hakuna kinachoendelea, bado wako kimya, hakuna anayezungumza hata mmoja. Kwako wewe unazungumzaje kama mwanachama wa Young Africans?
Mimi niseme hivi, kwanza mjengaji uwanja kashatambulika, GSM ndio anajenga ule uwanja. GSM ni tajiri, hawezi kuja kusaini document aharibu biashara yake. GSM ni biashara kubwa, anafanya biashara mpaka Ulaya, mpaka barani Asia huko, mpaka China, anafanya biashara kubwa sana. Hawezi kujiingiza kwenye taasisi kubwa kama Dar es Salaam Young African afu awadanganye aonekane tapeli, maana yake hata biashara zake zitaonekana ni za ujanja ujanja. Hilo la kwanza. Hicho kitu hakipo. Mkuu wa mkoa alikuwepo pale, wakuu wa wilaya alikuwepo, viongozi mbalimbali na wanachama wa Yanga walikuwepo, na wakurugenzi mbalimbali wengine walikuwepo, japokuwa wakuonyeshwa. Walishuhudia swala la utiaji saini na limefanyika, na uwanja lazima ujengwe. Sasa unajua viwanja vya sasa hivi mdogo wangu havijengwi kama viwanja vyetu vya zamani. Mnaenda Bunju kule mnakata nyasi, si watu wana nini, mnazungusha sio mabati, sio mnafanya nini, sio mnachimba mitaro, sio mnafanya. Viwanja vya sasa hivi vinajengwa kama majukwaa ya temporary. Viwanja vya sasa hivi vinajengwa kisasa. Unaweza ukakuta kuna vitu vimeagizwa, vinaagizwa kutoka nje vya standard ndio vinakwenda kutengeneza uwanja sasa hivi. Watu wanatengeneza majukwaa yale, afu wanatengeneza picha. Viwanja sasa hivi vinatengenezwa kwenye mfumo wa namna hiyo. Sasa watu wenzangu mie wanataka kuona pale mabati yamezungushwa, alafu mnapita nje mnajiuliza huko ndani nini kinaendelea, muoni. Siku akija kuanua mnaona uwanja. Uwanja sasa hivi unajengwa kwenye na mainjinia sasa hivi wana mbinu nyingi. Sasa watu wanabweteka, wamezoea. Uwanja ule unajengwa na Yanga kwenye process wa kununua vitu kwa ajili ya uwanja, Kuna vitu vimeagizwa vya gharama kubwa kwa ajili ya uwanja. Wewe utaona muda si mrefu utakuta watu wanataka waone, watu wanafyeka, watu wanabeba mazege. Uwanja huo sasa hivi hakuna, ulivyojengwa shamba la bibi na Taifa tofauti na viwanja vinavyojengwa sasa hivi. Ukiangalia uwanja wa Azam ule umejengwa, kuna maeneo mengine majukwaa yake ni ya kisasa ya kufunga tu na nati, na ndio maana waliuongeza uwanja wao wakaupanua fulani, yaani unafungua unaupanua, ndio viwanja vya sasa vinavyojengwa. Sasa watu, mimi la uwanja sitaki nilizungumzie sana kwa sababu wa Yanga washatia saini, document ishaenda serikalini, serikali ishatoa vibali. Yanga sasa hivi wanasubiri nani? Mkandarasi na mjengaji waanze shughuli. Sasa kama engineer alisema jamani, hata kesho unaanza, maana yake ndio process zimeanza. Watu wameenda sokoni, maana yake ndio process zimeanza. Sasa wanataka washuhudie, yani wanataka washuhudie waone watu wanachimba mitaro, watu wanapata ajira za vibarua kubeba zege. Uwanja sasa hivi havijengwi na zege, zege alipiti pale, inapita kwenye shughuli za baadaye sana. Kwa hiyo watu wao watulie. Na hao wanaongewa kwamba uwanja labda ujengwe, ndio ule Usimba na Uyanga. Sasa hivi ya uwanja ujengwi, Yanga wamwacha Lula, imeonekana kweli kama mwana Yanga una akili mbovu, unaamini hapa tumetapeliwa. Sasa Simba wanaamini basi lile bovu, kama mwana Simba na akili mbovu anajua hapa umetapeliwa. Lakini aliulota basi yule kalitoa kwa pesa zake mwenyewe, kwani hana familia huko kwao Bukoba, angeweza kuwasaidia Jeruti? Watu wenye shida wengi kujitolea, angejitolea tu, lakini anatoa libasi kwa mapenzi ya Simba, lakini Simba wenyewe wanajikanyaga. Sasa mle kuna makundi, timu nimesema kama timu ina makundi mawili, kuna makundi la mwekezaji na kundi la Jeruti. Huo hapo hakuna mpira, hapo kuna vurugu tu. Sasa watu walitambue. Mimi naamini kwenye uwanja utajengwa bila shida yote, wala hamna hata pressure, kwa sababu tukimbize, tunakimbilia nini? Wenyewe wamekaa. Yaani wewe unaweza ukasema jamani naoa kesho. Sasa watu wakiona kama kesho, sasa labda kama sheria lili nani au watu waliahirisha. Vitu hivyo vya kawaida sana. Sisi tuangalie, je, Yanga watapata uwanja au wapate? Ndio main point.
Okay, tukielekea kuanza ligi tena, pengine kwa huu muda ambao wamekaa wachezaji bila kucheza mchezo wowote, unaona kunaenda kushuhudia mechi za aina gani? Kwa sababu muda umekuwa mwingi sana wamekaa bila kucheza mechi. Kwa hiyo unaitazamaje kuelekea ligi kuu kumalizika?
Mimi sidhani kama kucheza mechi ndio kunafanya timu improve. Kinachofanya timu improve ni mazoezi. Kuna individual mazoezi ya wachezaji, wanapewa program zao wenyewe, na wachezaji wenye mpira wanakuwa na mazoezi yao. Tunaona wachezaji wakubwa tunaokaa nao majirani, unakuta kila asubuhi na jioni na mazoezi, kama yuko mapumziko ana program zake hizo anampa kocha, na akija kumwangalia akirudi kwamba zile programu azitimize. Kwa maana hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba kwanza mimi kwa timu ya Yanga nimeifurahia hii break ya FIFA. Break ya FIFA kwa Yanga itakuwa imewasaidia sana, kwa sababu Yanga iliyokuwa inacheza mpaka unaona tunafungwa labda na Dodoma, tunacheza mechi zingine zote tumeshinda, lakini watu wamekuwa na wasiwasi, baadhi ya wachezaji walikuwa wagonjwa, kina Mohamed Hussein, kina wengi wengi, yani hali fulani ilichangia kama na light mechi zile zingeendelea, light labda tungejikuta tunapoteana. Lakini kwa Yanga ninavyoijua Yanga tabia yao, wamekwenda mapumziko, wameenda kurecover, wanarudi na kitu kipya. Mimi nakwambia mpira utakaochezwa kule Kigoma utakuja kushangaa. Mpira utakaochezwa kule Kigoma utakuja kushangaa. Yanga watacheza, yani wale mashujaa wasitegemee hivyo wanavyofikiria, watakuja kushangaa vibaya mno. Mpira utakaopigwa utakuja kushangaa huko. Huo ndio mwanzo. Yanga kwa mechi aliyobakia nazo asilimia kubwa ngumu. Kuna mechi ya Mashujaa, kuna mechi sijui ya nani TRA, kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya JKT, kuna mechi sijui ya Fountain Gate. Hizo zote timu ni ngumu. Yaani sio mchezo, lakini mpira utauona mzuri sasa hivi. Watu wametulia, watu wametuliza akili. Yanga wanataka mechi zao zote washinde. Na hili nakuhakikishia Yanga wanakwenda kuperform vizuri tu. Hiyo sina shaka kwa upande wao. Upande mwingine wanajua wenyewe, kwa sababu nao wana uhitaji wa kombe na hakika lazima watapambana. Sasa hicho tusubiri inyeshe tuone wapi panapovuja.
Basi mzee mimi kufikia wakati huu nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana, naziombea timu zote mafanikio mazuri. Sasa.